Maisha TV.
Habarika nasi.
Baada ya kuwa nimetafuta juhudi za kumuona mkuu wa mkoa zimegonga mwamba, nikaenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Arusha mjini. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Arusha mjini alinipokea. Alivyonipokea akanielekeza niende kwa mheshimiwa Jerry Muro, maana waizi wanatoka Ngaramtoni. Basi nilishukuru, nikaenda Arumeru, nikamkuta mheshimiwa Jerry Muro, nikamueleza nimemtafuta mkuu wa mkoa nimemkosa, lakini nimeibiwa na waizi wanatoka wilaya yako. Mheshimiwa Jerry Muro alinisaidia, alimweza kumwambia RPC, waliweza kushughulika kuwakamata na wenyewe kuchukua namba za hao wapelelezi ambao walikuwa wanawatafuta. Lakini bado niligonga mwamba. Niligonga mwamba, Mheshimiwa Jerry Muro alikuwa anawatafuta, mara OCD anawatoa wa Arumeru. Jerry Muro akijitahidi maana mmoja alikuja akakamatwa sasa, huyu Jerefas. Basi mimi nikaona nimegonga kwa mkuu wa mkoa, nafukuzwa kama mbwa, nifanyeje? Nikabidi niende Dar es Salaam, niende Dodoma kumtafuta mheshimiwa waziri mkuu ama waziri wa mambo ya ndani niweze kufikisha kilio changu. Fika Dodoma nikaambiwa kwa ofisi ya waziri mkuu, nikaambiwa mama, una bahati kweli, Mungu ni mwema, waziri mkuu yupo. Basi nilipata kusikilizwa na mheshimiwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu alimwagiza katibu. Katibu alivyonisikiliza akapiga simu mikoani. Akapiga simu, aliongea na viongozi, aliongea na zana mheshimiwa Jerry Muro OCD hapa, walipewa maelekezo. Basi baada ya kutoka tu kupitia msaada wa waziri mkuu, kweli waizi wakaja wakakamatwa. Nikarudi sasa, nikaambiwa nifike hapa na nikizuiwa niende, nikifika kuna ofisi za CCM nimpigie, nimuone mheshimiwa anaitwa Matoroka, haraka sana atanipeleka kwa Gambo na sitazuiwa tena na hao wanaonizuia. Nilivyofika sasa, Gambo akaitisha kikao baada ya kuona nimetoka ofisi ya waziri mkuu. Kikao kile kikakaa. Kilivyokaa alikuwa ni RPC Ramadhani Ngazi, mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Jerry Muro, NMB makao makuu kwa conference simu, yani mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Jerry Muro, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa RPC Ramadhani Ngazi, Mheshimiwa Marandu mwanasheria wa mashtaka mkoa. Walikaa kikao kama wakubwa. Basi wakanisikiliza, waliponisikiliza wakasema mama, hawa watu tunawakamata, tunafanyeje? Mheshimiwa Jerry Muro akasema, huyu mama kwa vile wameshaanza kulipa mheshimiwa, hawa watu wakikamatwa tunaomba kesi isipite mahakamani, maana napita pagumu, watoto shule na nini na nini. Basi wakasema tu wataniombea kwa barua. Kwa hiyo wakaniandikia barua za kwenda St. Mary Goretti, mtoto wangu anasoma pale. Wakanipa barua za kupeleka shule, wakanipa na barua ya kuniombea benki kama serikali, mkuu wa mkoa. Basi wakasema waizi wanawashughulikia, maana waliona huo wizi. Basi nimekaa hapo, baada ya hiyo ofisi ya waziri mkuu kunisaidia kumuona mkuu wa mkoa, kazi ilifanyika. Waizi walikamatwa wote, na huyu mwizi mwingine alikamatiwa huko ni Wafuso, alikuwa anajifichia Iringa, alikamatwa. Alipokamatwa alikana kwamba hanijui na nifahamu. Alikuwa amelazwa hospitali, alikamatwa akiwa ni mgonjwa, anaendesha fuso, akawa amelazwa hospitali ya Selian Hospital. Jeshi la polisi kupitia mkuu wa upelelezi wilaya akaniambia, mama, mbona tumemkamata dereva analia, anasema umjui wa hili T namba 449. Ni kweli ama ulimfananisha au ni dereva mwingine? Hebu sasa nakupa maafisa wangu hawa, hebu nenda kamtambue, yuko hospitali. Akanipa maafisa na TDI ili kwenda kumtambua dereva, maana dereva anaapa mpaka mama yake kwamba hanijui na hajapakia mzigo kwenye gari lake na hajawahi kuniona kabisa. Basi nilipewa maafande. Kufika pale Selian walifuata taratibu za daktari, nikaambiwa tutatembelea wagonjwa wanaoanzia na Joseph, kwa sababu hiyo dereva fuso anaitwa Joseph Christopher More. Tukaingia room namba 1. Mgonjwa alikuwa anaitwa Joseph sio Edward sio nani sio. Room namba 2 mgonjwa anaitwa tena Joseph nani nani sie. Wakaniambia mama, unaangalia vizuri? Nikamwambia ndio naangalia vizuri. Tukaenda room namba 3. Maana ndimuomba dokta wagonjwa wote wanaume wajifunue mpaka hapa ili niweze kumtambua sasa huyo dereva ambao jeshi la polisi wameniambia umtambue. Mtu wa tatu ni yeye. Wakasema mama ni yeye, mbona wale wawili umewaacha wa room? Nikamwambia ni yeye. Wakasema tupe sababu. Nikamwambia nina namba yake ya simu. Wakasema piga simu. Wakamwambia mgonjwa una simu? Nikamwambia ndio, ana simu. Wakamwambia iweke hapo, akaiweka huyo mgonjwa. Wakamwambia haya mama, piga simu ya yule dereva wako. Nikapiga, ikawa inatoa mwanga, ameshatoa jina langu na ameshatoa mlio, lakini ikawa inawaka. Polisi akasema sasa wewe ulikuwa unakataa nini? Ulikuwa unakataa nini? Wakampiga pingu pale, wakasema sasa ulikuwa unakataa, mama amekutambua, simu kwanza inaita, cha pili amekutambua hata bila simu. Basi wakiwa pale pale hospitali wakamuomba dokta, wakamweka pingu huyu mwizi Joseph. Wakamweka pingu pale, wakasema atakuja kusomea mashtaka pale pale Selian Hospital. Basi tukaondoka. Kwa kweli tulivyoondoka tulirudi hapa, akaunganishwa kwenye kesi.
Kesi ikaendelea, ikabidi sasa nikubali kesi. Wakati kesi inaendelea wakaingiza tena milioni 2 kwenye akaunti, nikaona muamala milioni 2, nikamwambia mpelelezi. Mpelelezi akasema acha mimi niende kufuatilia NMB. Akaenda NMB akakuta tena ni huyu Joseph ni nani Gerefas ameniwekea hela. Akasema ehe, imekuwa 4,890,000. Akaunti yangu ina mkopo, ukiweka hela ina meza. Basi siku zikaenda, kesi kaisha. Katoka hukumu. Hukumu ikasema nilipwe. Wamefungwa kwenda jela miaka 4 na mheshimiwa hakimu huyo wa Maria kwenda miaka 4 jela ama kulipa faini ya serikali sijui 500,000 na kunilipa ndani ya siku 30. Siku 30 zikaisha. Sijaona, aliniambia siku 30 maana kama watapinga dhidi ya jamhuri, kesi ilikuwa ni ya jamhuri dhidi ya watuhumiwa. Basi siku 30 zilipoisha nikaandika barua kwa mwanasheria wa mashtaka kuomba ukazaji wa hukumu. Maana sasa kesi imeshaisha, siku 30 zimeisha, hakuna rufaa. Sina summons yoyote ya rufaa. Basi ya kuonyesha kwamba labda jamhuri imeshtakiwa kuna rufaa. Nilikaandika barua nikajibiwa na mwanasheria wa mashtaka. Hii hapa, akinitaka nifike kwa mheshimiwa RCO, mwendesha mashtaka wa mkoa, nimpe ushirikiano ili waweze kukaza hukumu ya mheshimiwa mahakama wa wilaya Arumeru.
Ilikuwa ni tarehe ngapi?
Ilikuwa ni tarehe 10 Januari. 10 Januari 2020 hii hapa. Basi aliponipa hii barua nilifika kwa RCO na RCO alikuwa nadhani na kopi na yeye alimwandikia kama mwanasheria wa mashtaka mkoa, huyu mheshimiwa Mtenga. Basi nikafika nikamwonyesha RCO hii barua, akanipa TDI saa hiyo hiyo. RCO akasema tulikuwa tunakuangalia, tukaenda kwa watuhumiwa. Wakakamatwa na mheshimiwa RCO Arusha na RPC Jonathan Shana, waliwakamata. Walikuwa mbali lakini waliweza kupigwa simu ndani ya hiyo wiki walikamatwa. Walipokamatwa RCO akamjulisha mwanasheria wa mashtaka, tumeshawakamata wale watu wako hapa. Mwanasheria wa mashtaka akamwambia nakuja hapo, nakuja hapo. Mwanasheria wa mashtaka akafika. Alipofika akaniambia, mama, mimi nilikupa barua, kwani ndio nilikwambia sasa wakamatwe? Nikamwambia ulinipa ushirikiano, sasa mheshimiwa wasipokamatwa si ndio waje waeleze sasa hata labda wanafanyaje kunilipa? Akamwambia mheshimiwa upelelezi wilaya, waachie bwana, waachie. Akawa ana karatasi nyingine akasema waachie, mimi kwanza mimi nimechoka. Waachie bwana. Basi mimi niliondoka pale nalia, nikasema sasa nimtafute tena mheshimiwa mkuu wa mkoa, japo kumuona mkuu wa mkoa ni ngumu. Nilielekea tena kwa mheshimiwa Matoroka wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nikasema acha nitumie chama, maana mimi ni mwanachama, tumezaliwa ndani ya chama, baba yetu alikuwa ni mwanachama mpaka amekufa kwenye chama hichi cha Mapinduzi. Basi nikaenda, mheshimiwa Matoroka amekuwa amenipokea, ambaye ni katibu wa CCM mkoa.
ambaye ni katibu wa
Akaniambia, kwa nini kumuona mkuu wa mkoa wanakuzuia? Kuna nini hapa? Hebu nenda sasa leo. Nenda pale wasema nimetumwa na mheshimiwa Matoroka. Nilipofika wakaniambia kidumu Chama cha Mapinduzi, kuna mabodyguard pale anakuwaga nao Gambo. Hadi paka kabla hujafika kwa Gambo kuna vijana wawili afu kuna PS. Wale wakishaniona tu kwa sababu wanasema hivi mama anataka nini? Anataka nini mheshimiwa mkuu wa mkoa? Kila siku yuko hapo. Mkuu wa mkoa ni wa watu wote bwana. Hebu toka. Nikamwambia nimeagizwa na mheshimiwa, labda mheshimiwa Matoroka labda amempigia simu mkuu, msinizuie. Mama toka, 1, 2, 3. Basi naondoka nalia. Nikarudi kwa mheshimiwa Matoroka nikakumpigia simu. Mheshimiwa, mbona tena nakatazwa? Akaniambia hebu muone mtu anaitwa Rasi. Kuna mtu anaitwa Rasi, katibu tawala. Nikaenda, nilimkuta Rasi yuko kwenye mikutano. Basi nikasubiri siku ikaisha, nikaondoka. Maana usiku unaingia ukiangalia unakaa Monduli mbali, nauli nini na watoto na maisha. Basi nikaondoka, nikarudi tena, nikasema labda hii ilikuwa inaangukia Ijumaa. Nikarudi Jumatatu tena. Kufika Jumatatu tena nikamwomba sasa, nikaona sasa njia ya mheshimiwa Matoroka imeshindikana. Nikapiga kwa mheshimiwa Jerry Muro kumuomba msaada, whether ampigie mkuu wa mkoa kwa sababu walishakaa kikao dhidi yangu, labda simu ya mheshimiwa Jerry Muro itapokelewa na mkuu wa mkoa. Nikamfuata Jerry Muro, alipiga simu lakini bahati mbaya hakupokea. Nikiona mheshimiwa Jerry Muro akasema ngoja nipige simu ya mheshimiwa mkuu wa mkoa labda atapokea, ili uende mama. Unajua utoki wilaya yangu lakini nafanya tu. Akanisaidia akapiga, haikupokea. Basi mkuu akinipigia nitamwambia, kwa sababu anaweza akanijibu mkuu wa mkoa akaona misidikolu yangu atanipigia. Nimefanikiwa, nimehangaika wapi? Nikaona sasa mwanasheria wa mashtaka nikienda anagonga meza, anasema mama, kwani hivi mimi kila saa mimi ndio nifanye? Akamuita mwanasheria mmoja anaitwa Agnes, akagonga meza akasema hivi huyu mama mimi ndio nimsaidie? Basi nyinyi hamna haja ya kuwepo hapa, nyinyi wanasheria wengine. Toka toka, hamna haja ya wanasheria wengine. Mimi na maana mimi ndio nimsaidie mama huyu mwanasheria wa mashtaka. Sasa narudi kumsumbua, angalau hii hukumu ikazwe. Anaye inaonekana ni mkali, anamfokea hata huyo mtu labda, yani naona ni mkali, mtu hayuko tayari kukuhudumia. Basi Mimi nikaondoka, nikasema sasa niende kwa waziri mkuu tena, nirudi tena ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio iliyofanikisha mimi kumuona Gambo na Gambo kukaa kikao, kuniombea shule za watoto, kuniombea benki. Ngoja nirudi huko Dodoma. Nikachangiwa nauli na wenzangu, nilipanda fuso mpaka Dodoma. Panda Dodoma tena nikakuta Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko nje kikazi. Nilisota pale Dodoma muda mrefu. Nilivyoona nimesota muda mrefu, nikasema sasa nafanyeje? Mtu akanishauri, nikasema hebu ngoja niende Dar. Nikaenda Dar. Ndivyoenda Dar ili nieleze. Kufika Dar Ikulu nilipokelewa kwa kweli. Yaani Ikulu nilipokelewa, akaniambia andika barua ya malalamiko kwa Mheshimiwa Rais. Kisha kama Mheshimiwa Rais ina maana ndio Januari ametoka chat, amechoka, ametoka likizo. Sijui kama atazipitia, lakini andika barua utaonana hapa, kuna wataalamu wataonana na shida yako, shida yako itaisha. Wakaandika, wakatoa kopi pale Ikulu, wakanipa siku ya kurudi Jumatatu nitasikilizwa na mwanasheria wa rais. Basi Jumatatu ilifika, nilisikilizwa na mwanasheria wa rais. Mwanasheria wa rais akasema swala lako nitabidi nimwambie DPP. Sasa unaona hicho kikao kinachoendelea hapo kwenye TV, kikiisha tutakukutanisha na DPP. DPP alikuwa anakabidhi mali za serikali. Kimeisha, sijui DPP sasa walinisahau au nini. Basi nikasema nakuwa mgeni wa nani? Nikasema acha tu niendelee kubaki Dar. Shida yangu nitamuona rais. Nitamuona rais. Roho inaniongoza nitamuona tu. Maana sasa niwe msaada wa nani? Arusha ukienda kwa mkuu wa mkoa unafukuzwa kama mbwa. Ukitafuta hivi unafukuzwa. Nikifanya hivi nafukuzwa. Nimepita najaribu kwenda kwa viongozi wengine hata angalau wa chama au wa wilaya ili hata nipate mtu wa kuniingiza, hakuna. Nimegonga mama kaka Dar es Salaam, kawa nakaa nalala pale Ubungo. Maana sasa sikuwa na hela, nalala nimekaa na abiria kila siku, kisha kucha naenda Ikulu. Kisha kucha naenda Ikulu. Siku na siku nikapata mtu mwema akanisambia Mheshimiwa Rais anatoka anaenda Kigamboni. Basi niliwahi Kigamboni mapema sana. Nilimwambia Mungu naomba nitangulie nimuone Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atanisaidia. Mungu nisaidie, maana watoto watakufa njaa. Nyumba ya watu iko hatarini kuuzwa na benki. Nimekufa kibiashara miaka miwili na natembea tu sina lolote. Nisaidie Mungu. Niliwahi sana. Mungu alinisaidia. Niliweza kumuona rais. Nilipiga kelele, rais alinisikia, akunikabidhi kwa Mheshimiwa Makonda. Mheshimiwa Makonda namshukuru sana, hakuniacha pale. Alinichukua na rasi wake, waliweza kunipeleka mpaka huko Ilala, nilipewa chakula na marazi na hatimaye kunikatia na kunisikiliza. Alivyonisikiliza waliangalia mikataba yangu, waliangalia kila kitu. Walivyoniangalia na rasi wake, waliweza kumjulisha pia hii nyaraka ya mwanasheria wa mashtaka, akamwambia mbona hakuna summons, hakuna nini. Kumbe wakati huo mheshimiwa mkuu wa mkoa alishajirekodi, yani kwamba swala liko mahakamani. Nikambishia Mheshimiwa Makonda na rasi wake kwamba swala lipo mahakamani. Nikatoa barua hii ya mwanasheria wa mashtaka iliyonitaka 2020 iliyonitaka kwamba utekelezaji ufanyike dhidi ya hukumu. Rasi wa Makonda akamwambia Mheshimiwa Gambo kuna barua hapo, wakapiga picha wakamtumia Mheshimiwa Makonda Mrisho Gambo huko. Wakamwambia hana rufaa wala hana summons ya aina yoyote. Hiyo rufaa wewe unasema ni wewe tu anaisikilizia hapa, baada ya kumuona rais ndiye anasikia kuna rufaa, hana mna rufaa. Basi na kweli ndicho kilicho, kulikuwa kuna rufaa. Maana kama kulikuwa kuna rufaa, huyu mwanasheria wa mashtaka asingenipa hii barua ya utekelezaji na angenipa summons na angenijulisha kama jamhuri kwamba kuna rufaa. Basi mimi nilinyamaza, nililia, wakaniambia mama, kwani una imani na mkuu wako wa mkoa wa Arusha? Nikamwambia nina imani naye. Basi mama, rudi, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais haya. Ukamuone, atatatua shida zako, akishindwa atakupa barua, utarudi kama Mheshimiwa Rais alivyosema, utarudi kwa Mheshimiwa Rais. Niliripoti Arusha, walinipa nauli, wakanisafiri, walinikatia da express, nilirudi mpaka Arusha. Kufika Arusha niliripoti tarehe 14 kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutoka Dar es Salaam mwezi wa pili, barua hii hapa. Nilivyoripoti pale kwa mkuu wa mkoa, niliomba kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama rais alivyoniambia nirudi kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha anisikilize na aweze kunisaidia shida zangu. Basi nilivyofika niliambiwa mkuu wa mkoa ana hasira, amechukia aliyekutuma uende kwa rais ni nani, amesema uchukue hii barua uende mahakamani. Nikamwambia jamani, mbona yeye ana hasira? Sasa mama, naomba chukua barua. Katibu rasi akanipa barua, wewe hudhuria mahakamani. Amesema, nikamwambia naomba nimuone, nimueleze ili nimueleze kuhusu hii barua na mbona hii ya mheshimiwa kwa huyu wakili wa mashtaka.
Amekuwa ananinyanyasa, nikifika hanipi msaada, naomba nimuone. Walikataa katu katu. Basi nilitoka nje nalia, nikasema hata rais amenituma nimuone, bado nanyimwa. Basi niliondoka nikilia mpaka Mahakama Kuu. Kufika Mahakama Kuu nilisubiri ili nione hiyo nani, hiyo rufaa. Nikasema acha nisubiri hiyo rufaa. Nilisubiri, ilipitiwa na Mheshimiwa Jaji Mzuna, jaji mkuu ambaye alikuwa anaonyeshwa kwenye kamera ya Mheshimiwa Gambo. Huyo ndo alikuwa na kesi hii, anaitwa Jaji Mzuna. Wakili wa serikali akaja, wakazungumza, wakaizungumza, hawakuzungumza siku hiyo, ikaahirishwa mpaka tarehe 26. Tarehe 26 ilisikilizwa. Iliposikilizwa akasema itatolewa maamuzi tarehe 27 mwezi wa 3. Tarehe 27 haikusikilizwa. Ikaja kutoka hukumu tarehe 23 Alhamisi wiki hii. Ilivyotoka hukumu hii ya Mheshimiwa Jaji inasema kwamba serikali ambayo ni jamhuri ilikosea kufungua charge sheet dhidi ya waizi walioniibia. Hivyo serikali inatakiwa ikafungue chaji upya, ama yani ikafungue chaji upya, ikatupilia mbali. Na akasema kama kwenye hii ukisoma, nimesomewa na huyo mwanasheria wa mheshimiwa, nilisomewa na wanasheria wakasema yani serikali ilikosea kufungua charge sheet. Sasa nikajiuliza, au ni yule kwa vile yule mwingine hakukamatwa na vyombo vya polisi, yule mjomba wa Mheshimiwa Mwigulu. Nikajiuliza, ni wakasema hapana, chaji ya kuwafungulia hawa waizi haiko sawa sawa, ime missing kitu. Basi nikasema acha nirudi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niende nina hii. Jaji alinipa siku hiyo hiyo, nilipewa siku hiyo. Nilivyopewa nilipeleka pale sasa tena kwa mkuu wa mkoa niombe kumuona ili nimueleze. Nilifika nikamkuta rasi baba moja mrefu hivi, rasi wa mkoa. Akanipokea akaniambia hivi, ehe, umekuja mama? Nikamwambia ndio. Akaichukua, akaiangalia, alisoma, akasema sasa hebu mheshimiwa yupo, hebu naenda kwa mheshimiwa mpe ama mwambie katibu wake akuingize. Nilipofika pale bado ndio wakuta wale mabodyguard wa Gambo na yule PS na nini, bado alisema mama umekuja kufanya nini tena? Hivi mama achoki jamani? Mkuu hataki. Huwezi mng'ang'aniza. Huwezi hata huyu katibu. Katibu akaniambia mama, mkuu ana kikao. Bahati mbaya mlango ukafunguliwa kwa kuna Wahindi wanatoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nikawa nimesogea, macho yangu tumeonana, lakini bado sikufanikiwa kumuona. Basi nikaondoka na hii hukumu. Wakaniambia andika barua. Labda hataki kusikiliza, kaandike barua mama. Nikaenda unakuta hela ya kuchapa tu barua yenyewe sina, maana natembea na miguu miaka miwili jamani. Sina chochote, nilikuwa mfanya biashara mama, sina hata shilingi. Hela ya kuchapa nikawa sina. Kuna mtu alinipa 1000 nje, mama mmoja huko akaniambia hivi, mama mmoja anauza karanga, kama unaenda njia ya polisi, ananiona muda mrefu pale, akaniambia hivi, ni nini? Kama ni mama niandike barua ya kuchapa. Sasa bila ya mkono unaweza ukapokea, mkono najua kuandika. Akaniambia chukua hii 2000 nenda kachape barua. Nikaenda nikachapa barua ili ipelekwe kwa mkuu na hii nakala. Nilichapa barua nikaandika taarifa ya hukumu, barua hii hapa ya kumuomba mheshimiwa mkuu aangalie hukumu imetoka. Na uzembe ni labda kosa sio langu, ni la serikali, maana mimi sikufungua chaji. Basi nilipofika pale sasa hata barua hawataki kupokea. Wanasema mama, barua peleka masijara. Nikamwambia rasi amesema, ameniambia barua nikishaandika na barua ya mkono nije hapa. Rasi akasema hebu niitieni secretary wa mkuu wa mkoa. Mwacheni mama aingie muone mheshimiwa, ama katibu basi azipeleke kwa niaba. Bado iligonga mwamba, sikumuona mheshimiwa. Basi nikasema acha nisimame hapa, labda mkuu wa mkoa atatoka na hii njia nimueleze tu. Nikae hapa sebreni pale kwa mkuu wa mkoa. Kumbe mkuu wa mkoa ana mlango mwingine. Dakika mtu ananishtua, mkuu wa mkoa yuko kule. Sasa ni ng'ambo mpaka nije nivuke nimkimbilie, ameshaondoka. Basi nikasema, nikapiga simu Dar es Salaam, nikasema sasa sina nauli ya kwenda Dar, sina nauli ya, nikasema ngoja nirudi kwa mheshimiwa Makonda Dar es Salaam nimueleze, hata japo alinikabidhi huku kumuona mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa agizo la mheshimiwa rais, bado nimegonga mwamba, sipati nafasi ya kumuona. Hata rasi amenituma bado nimekosa kumuona. Ndipo piga ile simu, nilikuwa sina vocha, nikaenda Omba mtu akaniunga kifurushi cha 500, nikapiga ile simu kwa Rasi. Rasi alipokea Dar es Salaam. Alipopokea akaniambia, mama, hakuna aliye juu ya rais nchi hii. Hakuna aliye juu ya rais nchi hii. Na kuomba, nampigia Rasi mara sasa hivi asubuhi. Asubuhi kesho na mapema, hebu wahi pale. Na kuomba Jumatatu asubuhi wahi. Huyo ni Rasi Dar es Salaam. Akaniambia hakuna aliye juu. Hiyo amri ilitoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo lazima usikilizwe na mkuu wa mkoa. Hebu wahi, namuomba na Rasi akuingize mkono kwa mkono. Niliwahi kweli. Baada na Rasi akanisisitiza kwa message, alinitumia Rasi wa Dar es Salaam message kwamba wahi, na nikamwambia nilipofika nikamwambia Mheshimiwa Rasi Dar es Salaam nimeshafika, niko hapa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Akanitumia message, Rasi nimeongea naye, ameniambia usubiri kidogo, ana kikao cha mazishi. Kikiisha tu Rasi atakupeleka. Kikao kilivyoisha tu nikaenda kwa Mheshimiwa Rasi. Nikamwambia Mheshimiwa Rasi nimekuja baba. Akaniambia sawa mama, nimepata maagizo yako. Sasa hebu twende kwa wewe mkuu wa mkoa. Nisubiri, hebu secretary, hebu niangalie kama mheshimiwa yupo. Yule PS wa Mheshimiwa Kutega, Mheshimiwa Katibu Rasi akasema yupo mheshimiwa. Mkuu wa mkoa yupo ndio. Basi akasema ha, hebu niitie mtu, niitie sijui ni katibu, niitie PS ampeleke huyu mama mara moja ili mheshimiwa aone kuna na barua. Basi ndivyo peleka. Sijui secretary akamwambia naomba utoke nje. Sijui aliongea nini na Rasi. Basi mheshimiwa mkuu katibu akasema hebu toa kopi. Nikamwambia mheshimiwa nilitoa kopi. Hebu toa kopi hiyo kile kitoa. Haya mama, mimi nitaipeleka. Mimi mwenyewe nitapeleka hiyo barua. Fuatilia majibu wiki siku baada ya siku mbili tatu. Nikafuatilia majibu baada ya siku mbili tatu. Fuatilia ile majibu. Nikamkuta mkuu wa mkoa yupo. Nilipomkuta mkuu wa mkoa yupo, wakaniambia baadaye atakuja. Nikasema yule secretary akasema mama, hata barua ililetwa iko hapa. Haijaenda. Nikaona sasa mtu akanishauri, mama, hebu nenda kamuone, nenda usalama wa taifa. Labda yule afisa usalama kwa Matoroka. Nikarudi kwa mheshimiwa Matoroka. Matoroka akaniambia rais alishampa maagizo mama. Rais alishampa maagizo mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa nikimpigia tena simu ataona labda mimi namng'ang'aniza. Pale kuna katibu wake. Nenda katibu wake sasa hivi mwambie akuingize. Nenda. Nikamwambia yupo lakini nazuiwa. Akaniambia hebu nenda. Rais alishatoa maelekezo kwamba usikilizwe. Sasa huyu anayekuzuia ni nani hapa? Na je, mkuu mkoa anajua unazuiwa? Hebu nenda, kuna katibu. Kuna katibu kama mimi, huyo mheshimiwa Matoroka. Nikaondoka nikaenda, labda wataogopa tena, labda nimesema mheshimiwa Matoroka. Kufika bado niligonga. Nikaenda usalama wa taifa. Sasa wakaniambia mama, nenda kwenye ofisi za usalama wa taifa, labda kuna mkubwa wao wa usalama atakupigia, ataweza kumpigia Gambo, labda Gambo akusikiliza aweze kukupokea. Nimeenda pale, nimefika kwenye maafisa wa usalama, nimewakuta, wakachukua kopi, wakatoa vielelezo vyangu vyote kopi, wakanisikiliza, wakasema tulikuona kweli we mama ulimuona rais. Sawa mama, sasa nani, kwani unazuiwa? Nikataja watu wote wanaozuiwa, kuna PS, kuna bodyguard wawili, kuna watu kama wanne, kuna katibu, huwezi kuingia hivi hivi. Basi wakasema hebu nenda pale. Nikaenda. Nilipofika bado iligonga mwamba, sikumuona. Ilikuwa inaangukia Alhamisi, ilikuwa Jumaa Alhamisi, sikumuona. Japo nimeenda usalama na walipigiwa simu, sikumuona. Sasa Ijumaa ni Jumamosi, ni Mei Mosi. Jumatatu asubuhi nikaamkia tena usalama. Kule usalama wakaniambia mama, hebu nenda. Nenda sasa hivi. Nenda, akikataa basi. Basi nikaondoka mpaka pale. Kufika pale nikafika yupo. Nikamkuta, ndivyo mkuta. Wale wa mabodyguard, nikafika nikamsalimia PS hivyo hivyo, japo wamenichoka lakini sasa nitafanyaje na shida. Nikafika nikamkuta yule PS, nikamwambia naomba nimuone mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimetumwa na usalama wa taifa, wamesema wamempigia simu nimuone kama mheshimiwa rais alivyonituma. Akasema yule bodyguard alikuwa hapo mmoja, akasema kwa hiyo shida yako ni mkuu. Mpaka unaenda usalama kila sehemu, kila sehemu. Mimi sikumjibu. Hao mabodyguard wake sikuwajibu. Baada ya dakika bodyguard mmoja akaingia. Alivyoingia kwa mkuu akatoka. Yule secretary akaniambia mama usisimame wewe PS, wewe kaa tu hapo. Nilivyokaa bodyguard akaniambia ingia. Ilikuwa ni Jumatatu. Ilikuwa ni Jumatatu. Jumatatu kama sio tarehe 4, nimemwona tarehe 4.
Jumatatu ya tarehe 4 nilikuwa nimevaa gauni na vitenge vingine. Basi nikaingia kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nilivyoingia tu, yani ile kile kitendo cha kuingia kule ndani kwa mkuu wa mkoa, yule kaka akafungua mkaka mwingine kati ya mabodyguard wake, ana kamera kama hizi za kwenu. Ana kamera, akaanza sasa kunipiga picha. Piga picha, yani hata sijakaa napigwa picha. Yani vile ni kuingia tu. Picha zimezidi, yani picha picha nikifanya hivi. Sasa sio tamaduni zetu ya Kiafrika. Nimeingia hata sijamsalimia mkuu, picha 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 picha. Sikutaka kufanya chochote. Nilikuwa nimeogopa kukaa, nilikuwa na barakoa, nimekaa huku mbali kwa sababu kuna corona. Wakaniambia msogelee mkuu, tunaomba mpaka umsogelee mkuu wa mkoa. Sasa nikawaambia kuna corona, naogopa kumsogelea mkuu, ana majukumu mengi ya kitaifa, nisimsogelee. Wakaniambia sisi shida yetu tunataka umsogelee, wale wanaopiga kamera. Tunaomba msogelee mkuu. Leo unamuogopa? Mmoja akanishika, akanisogeza mpaka pale, sasa akaniandalia kiti. Yaani mkuu wa mkoa huyu, mimi huyu hapa. Basi picha picha, wakati wa mheshimiwa anacheza tu na simu yake. Nikamwambia mheshimiwa, pole na majukumu. Mheshimiwa, nina shida, kesi imeisha. Akaniambia umesoma hii? Nikamwambia ndio mheshimiwa, nimetafuta watu wamenisomea. Wamesema kosa ni la serikali, jamhuri haikufungua chaji vizuri dhidi ya wale waizi. Akaniambia, akasema umeelewa? Kwa nini kafungue madai? Nenda kafungue madai. Wai mapema, kabla rufaa haijaisha. Na kabla muda hujaisha, wai kafungue madai. Huyo ni mkuu wa mkoa. Nikamwambia mheshimiwa, hivi unavyoona nimelala njaa na watoto. Napita pagumu. Nikafungue tena madai. Kwani mheshimiwa, kesi ilikuwa ni ya madai. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie watoto, hata hivi unavyoona mimi mwenyewe na kuona saa 10 hii, nilimuona saa 10, nilikaa mpaka saa 10. Japo usalama walinituma asubuhi, nilikaa mpaka pale mpaka saa 10. Lakini nina njaa mimi mheshimiwa, hapa mwenyewe hata chakula sijala unavyoniona. Na watoto kule nyumbani nimeacha wamelala njaa. Sasa mkuu, hata hiyo kufungua hata hiyo kesi ya madai, mwanasheria anamtoa wapi? Lazima niwe na mwanasheria, lazima niwe na hata hizo hela za kwa sevu, kuandaa. Sina chochote mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimechoka, nimeisha, watoto napita pagumu. Akamuita mwanasheria mmoja, akachukua simu yake akapiga kwa mwanasheria wa mashtaka. Akamwambia unamkumbuka yule mama alienda Kigamboni? Huyo mwanasheria wa mashtaka, simu ilikuwa na round speaker ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema namkumbuka. Mimi huyo sitaki kumuona. Yaani sitaki kumuona kabisa. Kwanza nashukuru sana huyo mheshimiwa jaji alivyoitupilia mbali. Nashukuru sana. Yaani sitaki mimi mkuu sitaki, yaani sitaki hata kusikia habari zake. Akamwambia hapana, niko naye tu namuomba aje. Hapana mkuu sitaki, sitaki, sitaki kabisa. Huyo mheshimiwa Mtenga anamwambia mkuu wa mkoa, hataki hata kuniona. Akamwambia mbona unamkataa? Akamwambia mkuu, mimi simtaki. Simtaki kabisa hata huyo mama, simtaki. Sitaki kabisa mkuu. Simtaki mimi hapa. Basi Gambo akakata, akachukua simu yake ya mkononi, akapiga akamuita PS. PS akaja akamwambia naomba uniitie mwanasheria. Mwanasheria wetu wale. Akamuita huyo mwanasheria. Alipomuita mwanasheria, mwanasheria akaja. Mwanasheria huyo alipokuja akamwambia naomba nenda na huyu mama. Ondoka na huyu mama, nenda naye kamsomee hii hukumu ya mahakama. Nikamwambia mheshimiwa, napita pagumu. Hata nauli ya kutoka hapa kwenda nyumbani kwangu sina mheshimiwa. Naomba unisaidie. Akasema mama, amka mfuate huyo ndio mwenye msaada wako. Amka mfuate huyo ndio mwenye msaada wako. Kijana mmoja ni mwanasheria pale kwake. Basi tulipotoka nje na yule kijana, yule kijana akasema, sasa mama, sasa hivi ni usiku, muda umeenda. Muda sasa hivi ni muda umeenda wa kazi. Hii kuisoma mpaka nikaimaliza sio sasa hivi, uje asubuhi. Asubuhi nilienda, alisoma, alivyosoma akanipa jibu. Akaniambia mama, hapa shida ipo kwa ofisi ya mwanasheria wa mashtaka. Mwanasheria wa mashtaka kuna jaji anasema, Jaji Mzuna anasema amemisi kichwa cha, yani kichwa cha kusimama kuwashtaki wale kimekosewa. Yani hawajakimemisi, yani kina maneno labda kilikuwa kitakiwa kufunguliwa hivyo, kio kinatakiwa labda kifunguliwe, sijajua sasa, mimi sio mtaalamu wa sheria. Basi alipomaliza kuniambia nikamwambia sasa mnanisaidiaje? Maana mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema wewe unisaidie. Akamwambia mimi nitakusaidia nini? Rais amekuelekeza kwangu. Mimi nikusaidie, mimi ni mwanasheria tu mama, mimi ni mtu mdogo. Labda alikuwa na mimi sasa nikufanyeje? Mimi kwani nitakusaidia unavyoona? Mimi nitakusaidia. Mimi sisi ni wanasheria, hatuendi mahakamani, hatuendi wapi, na hapa hamna kesi. Kesi imeisha, wale watu wameachiwa tu. Sasa mimi nitakusaidiaje? Mimi nina nguvu ya kwenda kuwakamata. Mimi nina nguvu hata ya kuwaita wakulipe.
Mimi ni mwanasheria tu. Basi nilipotoka pale nitoka nalia. Nikarudi tena kwa Mheshimiwa Rasi. Nikapiga hapo, okay, Rasi Dar es Salaam sasa nimueleze. Kote kumegonga mwamba. Hata japo kuwaona wanasheria wale maafisa usalama wa rais, hakuna ambaye ananishika mkono kunipeleka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo niko njia panda mnavyoniona. Nikasema nifanyeje? Nikasema au nijiue tu, niache basi. Haki yangu ya msingi. Yule baba ameniiba. Alikuwa anaishi nyumba ya matope. Sasa hivi amejenga nyumba mbili. Polisi wameshuhudia kila kitu. Alikuwa anaishi nyumba ya udongo. Sasa hivi ana nyumba mbili za vigae, nyumba mbili za bati ya msauzi. Hakuwa na hela. Polisi waliona kila kitu. Mheshimiwa Jerry Muro aliona ule uwizi, mkuu wa mkoa aliona ule uwizi mwanzo, wote wakuniiba. Na yule mwenyekiti wa kitongoji sasa hivi Chadema amejenga nyumba mpya mbili za msauzi kupitia ile langu, wamezalisha na fuso ya ndugu yake. Sasa nakuwa mgeni wa nani? Nikasema nije, nikalia ndani, nilipolia majirani wakasema. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sijasikilizwa ulivyonipa maagizo. Nimepita kwa viongozi wote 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 Arusha, sijapata wa kunipeleka kwa Mheshimiwa Gambo. Watoto wanalilia njaa, waangalie ndani tu. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wa wote, ni baba wa taifa hili. Mheshimiwa Rais, nakuomba unisaidie, mama anakufa njaa Bukoba. Mimi ni mama, nilikuwa naingia mpaka Katavi, nafuta mchele, naingia Kahama. Nimeibiwa hela ya benki mpya, nimekopa mwezi wa 8 tarehe 10. Mheshimiwa Chadema anaungana na dereva wa Fuso ndugu yake, wananiiba hela mpya. Na mheshimiwa huyo mjomba, Mheshimiwa Mwigulu hapa anatumia jina la Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, wameniiba. Polisi wameona, walimkuta na nyumba ya udongo. Naomba Mheshimiwa Rais unisaidie, wewe ni rais wa wote, ni baba wa taifa hili, ni baba wa wote, sisi wote wa mkoa wa Arusha na Tanzania nzima. Nateseka Mheshimiwa Rais. Hata pale hukuniacha pale Kigamboni, nilikuwa napita pagumu, nilikuwa nalala stendi. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda na rasi wake wa kuniacha. Mheshimiwa Rais, napita pagumu kama mama na watoto hawa hapa. Wanaandalia njaa, wanaumwa. Mimi mwenyewe naumwa kiafya mheshimiwa, lakini sina hata hela kwenda hospitali. Watoto wamelala njaa. Naomba Mheshimiwa Rais, kilio changu ni kwako, wewe ndio utakayenisaidia nirudi kazini. Naomba Mheshimiwa Rais, naomba. Naomba Rais wangu Magufuli nisaidie, wewe ndio kila kitu kwangu sasa hivi, sina msaada. Nisaidie Mheshimiwa wangu Rais, naomba, najua na majukumu mengi.
Ili kupata habari nyingi zaidi, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel yetu.
Magufuli kakaangu, Magufuli babangu, wewe nisaidie baba yetu wote Tanzania.